Sale Decoration, wataalamu wa kupendezesha nyumba yako katika kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhan na sikukuu yake, imekuja na ofa maalum ya mapazia kwa watu wote. Kwa mwezi huu tu wa Shaban, inakuambia ukinunua pazia moja unashonewa bure, na ukinunua henga mbili unapata moja bure, na kila unavyonunua zaidi na nyongeza inaongezeka. Kumbuka, hii ni seli bab kubwa, haijawahi kutokea. Vitambaa vya mapazia quality kwa shilingi 8,000 tu, na ukinunua hata mita moja ya kitambaa cha pazia unapata zawadi ya mita moja ya kitambaa cha shifoni. Sale Decoration, bwana neema kibao. Kwa maelezo zaidi wasiliana nao kwa namba 0777725753 au 0772621010, au fika katika duka lao lililopo Miembeni nyuma ya jumba namba 9. Sale Decoration ndio habari yao. Sale Decoration, make your home perfect.
الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، وأشهد أن لا إله إلا الله إرغاما لمن جحد به وكفر، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر. إلهي إن الحمام ينوح من ألم النوى، وأنا أنوح مخافة الديان. يا واحدا في ملكه ما له ثاني، يا من إذا قلت مولاي لباني. أنسى فتذكرني في كل نائبة، فكيف أنساك يا من لست تنساني؟ إن لم أكن أخلصت في طاعتك فإنني أطمع في رحمتك. يا من يحار الفهم في قدرتك وتطلب النفس هما طاعتك، تخفي عن الناس سنى طلعتك وكل ما في الكون من صنعتك. وأشهد أن لا إله إلا الله وصف نوحا بأنه كان عبدا شكورا، ووصف أيوب بأنه كان أوابا صبورا، وجعل النار بردا وسلاما على إبراهيم وكانت له ضياء ونورا، وألقى قميص يوسف على وجه أبيه فارتد بصيرا، وأرسل رسوله شهيدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وأشهد أن محمدا رسول الله بعث لتوحيد الكلمة ولكلمة التوحيد، فأدى الأمانة ونصح الأمة ومغى الظلم وكشف به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزاه ربه خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. اتقوا الله تعالى واتبعوا سنة نبيكم، واعلموا أن الفوز لمن اتقى، ومن لم يلبث ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. قال الله تعالى في سورة آل عمران بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. وأيضا قال في سورة الأحزاب بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. صدق الله العظيم.
Wa amma Rasulullah sallallahu alayhi wasallama yaqul fi hadithihi sharifa, ittaqullaha haythuma kuntum wa atbi'il hasana sayyi'ati tamhuha wa khaliqin nasa bikhuluqin hasan. Sadaqa Rasulullah. Watukufu wa Islamu, aya kutoka katika suratu Ali Imran zinaashiria ya kwamba enyi ambao mumeamini, muogopeni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumwogopa, mcheni Allah ukweli wa kumcha, na wala musije mukafa isipokuwa mumekuwa ni waumini wa dini ya Uislamu. Na Allah pia akatuongoza katika Suratul Ahzab alipotuambia, enyi mlioamini, muogopeni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumwogopa, na muzungumze maneno yaliyo sawa, waqulu qawlan sadida. Kwa kufanya vitendo hivyo, yuslih lakum a'malakum, Mwenyezi Mungu atatengeneza matendo yenu, wa yaghfir lakum dhunubakum, na atasamehe madhambi yenu. Waman yuti llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima. Sharti ya kwamba mwenye kumtii Mola wake pamoja na mtume wake amefaulu kufuzu kulikokuwa kukubwa sana. Hii ni adab na akhlaq kabisa ambayo aya hii inatufunza. Na ama mtume anatuambia, enyi ambao watu, muogopeni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumwogopa, cheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha, na ishini na watu kwa tabia njema, muhakikishe tabia mbaya munaziondoa mbele zao, munaziweka zile tabia nzuri. Hii ni akhlaqu pia aliyotufunza mtume wetu mtukufu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Watukufu wa Islamu, kabla ya kuingia katika maudhui katika siku ya Ijumaa ya leo, nataka kidogo niwaambie kuwa tuko katika shahru Shaaban, mwezi wa Shaaban. Tusikose kupalilia matunda yetu vyema, mazao yetu tunayoyapanda tusikose kuyapalilia vyema, kwa sababu tunataraji kwenda kuyavuna katika mwezi wa Ramadhani. Na ndio maana kuna dua maarufu tunamwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma barik lana fi Rajab wa Shaaban wa ballighna Ramadhan. Shaaban alionekana Mtume anafunga akthara yawman au akthara ayyam, katika siku nyingi Mtume anaonekana anafunga. Na pia katika riwaya inasema alionekana Mtume akifunga qillata ayyam, siku chache katika huu mwezi wa Shaaban. Basi mtoto wa Usama ibn Zaid, mtoto wa Zaid ibn al-Harith, anamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa nini umekuwa ukifunga katika mwezi wa Shaaban? Mtume akamwambia, yughfalu nnasu fi baina Rajab wa Ramadan, yaghfilu nnasu baina Rajab wa Ramadan, watu hughafilika sana baina ya Ramadhani pamoja na Rajab, wakauacha mwezi huu wa Shaaban, mwezi ambao turfa'u fihi a'malu nnas, a'mal, matendo yetu yale yanapelekwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Mtume anasema, wa ana uhibbu an urfa'a a'mali wa ana sa'im, na mimi ninapenda matendo yangu yarufaishwe kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala nikiwa mimi nimefunga. Kwa hiyo katika mwezi wa Shaaban, kwa hadithi ya Mtume, inasihi kufunga imma wingi wa siku zake ama uchache wa siku zake. Na bibi Aisha anasema sikupata kumuona Mtume akifunga mwezi mzima kama mwezi wa Ramadhani, na sikupatapo kumuona Mtume anafunga siku nyingi kama katika siku za Shaaban. Na siku nyingine tunamuona Mtume anafunga hata mpaka tunadhani ya kwamba hatukula tena, na tukimuona anakula sana mpaka tunadhani ya kwamba hatofunga tena. Kwa hiyo siyam ni jambo zuri Waislamu. Kutiba alaikumus siyam, mumefaradhishiwa kwenu nyie kufunga. Kwa hiyo na sunna kama hizi ni nzuri kabisa, na tuwe na sunna za Nabiyullah Daud.
Adhamatillah, utukufu wa Mwenyezi Mungu. Halafu tupate tujue manil mulk, nani hasa mfalme? Almulku samawati wal aradin, nani hasa mfalme wa mbingu na hii ardhi, na ana ukubwa gani na ana jeshi gani? Kwa sababu Mtume alipokwenda katika wingu namba moja katika safari yake ya Israi wal Miraj, faraa fiha almalaikatu yusamma Asmailu, kapata kumuona malaika mkubwa sana anaitwa Asmailu. Tahta yadihi ithna au naam, tahta yadihi 12,000 malakin wa kullu malakin tahta yadihi 12 malakin alfa malakin. Kamuona malaika mkubwa sana. Malaika huyu chini ya mkono wake kuna malaika 12,000, na kila malaika aliyebebwa katika mkono wa huyu malaika mkubwa amebeba malaika 12,000 wengine. Kila malaika katika malaika wale 12,000 amebeba malaika wengine 12,000. Mtume akabaki anasema wama ya'lamu junuda rabbika illa hu, hakuna yeyote mwenye kujua jeshi la Allah isipokuwa yeye Allah peke yake. Tupate tuone leo manil mulk, kwa sababu Allah katika Qur'ani suratu Al-Mulk anasema tabarakalladhi, baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, tabarakalladhi biyadihi al-mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Utakasifu ni wa yule ambaye hakutajwa hapa au hakujitaja jina lake, kwa sababu hakuna yuadhimu nafsahu, yuadhimu nafsahu wa yuqaddiru sharafahu liqudratihi ala ma la yaqdiru alayhi siwahu. Anaitukuza nafsi yake ya kwamba hakuna mwingine muweza, mwenye nguvu, mwenye uwezo mkubwa, na hakuna atakayeweza kufanana naye yeyote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo maana akaanza tabarakalladhi biyadihi almulk, katika mikono yake, katika dhati yake Allah subhanahu wa ta'ala kuna ufalme wote, ufalme ardhini kaukamata mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir, na juu ya kila kitu Allah ni muweza. Liqudratihi ala ma la yaqdiru alayhi siwahu, juu ya uweza wake hakuna mwingine yeyote mwenye kuweza uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Halafu huyo huyo Allah alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ameumba uhai, ameumba kifo, halafu akaumba na uhai. Liyabluwakum, ili apate kukutizameni, kukuonjeni, kukupeni mtihani, kukujaribuni. Ayyukum ahsanu amala, nani katika nyinyi ana matendo mazuri. Ahsanu amala, haikutumika hasan, ahsanu amala. Wa huwa al-ghafur wa huwa al-azizu al-ghafur, Allah ni mwenye nguvu na ni mwenye kusamehe. Huwa Allah. Sasa tunaulizana katika hii ardhi, hivi nani hasa Malik al-Jabarut al-Jabbar wal-Mutakabbir? Huwa Allah peke yake ndiyo mwenye uwezo mkubwa. Kwa sababu gani? Soma hizi aya na mimi, halafu twende tukazipe tafsiri ya Ibnu Abbas, anazizungumziaje tafsiri ya aya hizi. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wa yawma tashaqqaqu as-samaa'u bil-ghamami wa nuzzila al-malaikatu tanzila. Al-mulku yawma'idhin al-haqqu lir-rahman wa kana yawman 'ala al-kafirina 'asira. Wa yawma ya'addu adh-dhalimu 'ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya waylata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani 'ani adh-dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil-insani khazula. Sadaqa Allahu al-'azim. Katika Suratul Furqan aya hizi utakutana nazo, zina maana kubwa kabisa. Hebu twende tumtizame Abdullah ibn Abbas.
Mtume kashika kichwa chake huyu kijana akasema, Allahumma faqihu fi din wa'allimhu at-ta'wili wat-tafasil. Mwenyezi Mungu kijana mfukahishe katika dini na umfundishe tafsiri ya aya za Qur'an. Na Mwenyezi Mungu alimpa kweli. Mwenyewe anasema hakuna aya yoyote iliyoteremka isipokuwa ninaijua imeteremka wapi na ninajua sababu za kuteremka kwa kuteremka kwake aya hiyo. Hebu tumsikilize kidogo lahadhati ya maneno yake, kwa muono tu wa maneno yake aliyozungumza. Anasemaje? Wa yauma tashaqqaqu as-samaa, siku ambazo zitachanika hizi mbingu, mbingu zote hizo saba zitachanika siku hiyo. Anasema siku hiyo sasa ambapo kiyama tayari kitakuwa kimeshaswibika, kimeshafika tayari. Yajma'u Allahu al-khalqa fi sa'idin wahida yawm al-qiyama, Mwenyezi Mungu atawakusanya viumbe wote kutoka mwanadamu wa kwanza al-awwalina wal-akhirin, yauma yaqumu an-nasu li rabbil alamin, wote kabisa watakusanywa viumbe wale, minal jinni, katika majini, wal insi, na wanadamu, wal bahaim, na wanyama, wasabi' wat-tayr wa jami'il khalq, ndege, viumbe wote kabisa watakusanywa katika saidin wahid. Baada ya kukusanywa kitatokea kitu gani hapo? Fatanshaqqa as-samaa, samaa dunya, mbingu ya duniani hiyo ambayo tukitizama juu sisi tunaona hiyo itachanika. Nini kitatokea baada ya kuchanika? Fayanzilu ahluha, watateremka waliomo ndani ya mbingu ile, wote watateremka. Fayanzilu ahluha, waliomo katika mbingu ile watateremka chini. Wahum aktharu minal jinni wal insi wa jami'il khalaiq, na wao ni wengi sana kuliko viumbe wote katika majini, wanadamu pamoja na viumbe wengine. Wao watakaoteremka kutoka katika mbingu hiyo ya kwanza watakuwa ni wengi mno. Fayuhituna biljinni wal insi wa jami'il khalaiq, wakisha kushuka malaika wale watakuja kuwazungukia wale viumbe waliokuwepo katika saidun wahid, katika uwanja mmoja, wote watazunguka kuwazungukia viumbe wale. Nini kitatokea baada ya hapo? Madha hadath baada dhalik, nini kitatokea chengine baada ya hapo? Thumma nshaqqat as-samau thaniya, akisha mbingu ya pili sasa nayo itachanika vipande viwili, itachanika mbingu ile. Fayanzilu ahluha, watateremka waliomo ndani ya mbingu ile katika malaika. Fayanzilu ahluha, watateremka. Wahum aktharu min ahli samai dunya, na hawa malaika watakaotoka katika mbingu ya pili ni wengi wengi zaidi kulikoni wale waliotoka katika mbingu namba moja na kuliko viumbe waliokuwepo katika ardhi. Aktharu min ahli samai ad-dunya waljinni walinsi wa jamii lkhalqi, ni wengi zaidi kulikoni wale watakaotoka katika wingu namba moja au mbingu namba moja na viumbe waliokuwepo ardhini. Fayuhituna bilmalaikati alladhina nazalu qablahum, akisha watakuja watawazingira, watafunika au watawazunguka wale malaika walioteremka kabla yao, na viumbe wengine watakuwepo chini yake. Malaika wanatoka katika wingu wa pili au mbingu ya pili. Madha hadath ba'da al'an, so baada ya sasa kitatokezea nini tena? Thumma tashaqqat as-sama'u ath-thalitha, kisha mbingu ya tatu nayo itachanika. Fayanzilu ahluha, watateremka watu wake. Akthara mimman akthara, na ni wengi kweli kweli, min ahli as-sama'u ath-thaniya wa ahli as-samai ad-dunya wal jinn wal ins wa jami'ul khalaiq, na hawa ni wengi mno kuliko wale walioteremka katika wingu mbingu namba mbili na walioteremka kutoka katika mbingu namba moja na viumbe waliokuwepo. Hawa malaika tunaowataja hapa akthar, ni wengi Allahu akbar. Wama ya'lamu junuda rabbika illa hu. Hawa tunawataja ndo hanza malaika. Mtume amekwenda katika safari ya Mi'raj, akafika katika Baitu Ma'mur. Hunaka yadkhulu kulla yawmin 70,000 malakin wa idha dakhalu la yakhrujuna ila an taquma as-saa. Wanaingia katika hiyo nyumba Baitu Ma'mur malaika 70,000 kila siku. Sisi wanadamu tusijitie ufalme ambao hatuna. Kwa hakika Allah ndiyo mfalme. Qul illahumma malikal mulk. Allah peke yake ndiyo mfalme aliyemiliki falme zote za duniani. Wakadhalika, na ndiyo hivyo hivyo zitapasuka, tashaqqaqat as-samaa ar-rabi'a wal-khamisa was-sadisa, zitapasuka mbingu ya nne, ya tano na ya sita, hatta nshaqqat as-samaa as-sabi'a, mpaka itakuja kuchanika nayo mbingu ya saba. Fayanzilu ahliha au ahluha, watateremka kutoka katika mbingu ya saba hiyo watu wake. Aktharu mimman nazalu qablahum, watakuwa ni wengi zaidi kuliko wale walioteremka kabla yao. Fayuhituna bilmalaikati alladhina nazalu qablahum, na watawazingira wale malaika wengine wote walioteremka kutoka katika wingu namba 1 mpaka mbingu namba 7. Wale malaika watakaotoka namba 7 watakuwa ni wengi zaidi kuliko wale malaika waliowatangulia. Allahu akbar. Madha hadath ba'da hadha alwaqt? Kitatokea nini sasa baada ya wakati huu? Nini kitakachotokea baada ya malaika wale kuteremka na kupasuka kwa mbingu zote hizo? Nini kitachotokea? Isma'u wa ansitu ayuha almu'min, sikiliza vyema ewe Muislamu. Airuni adhanan saghiya wa qalban wa'iya laqad analtuka udhunan ghayra wa'iyatin farubba mustami'in wa qalbun fi samami. Wa rabbuna azza wa jalla fi dhulalin min alghamam. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwepo katika vivuli, katika mawingu, vivuli vya mawingu atakuwepo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu akbar. Wa baina hawlihi alkaribiyun au alkaribiyun, pembezoni mwake wako malaika wengine waliozunguka ile sehemu ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa yupo. Wa hum aktharu mimman nazala fil ardi, na wao ni wengi zaidi kuliko wale walioteremka hii ardhini. Malaika wote wale watakuwa idadi yao ni ndogo zaidi kuliko ni wale watakaozunguka katika ile dhulali minal ghamam, katika ile sehemu ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala yupo mwenyewe. Hawa malaika waliozunguka hapa ni wengi mno. Allahu akbar. Lahum qurunun, wana mapembe makubwa hivi, kaaqubil qina, mapembe yao yamechomoza makubwa yanaonekana. Malaika hawa hum tahta arshi llah, wako chini ya arshi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa hum zajjalu tasbih watahlil wataqdis lillahi azza wa jalla, huku wakimsabihi Allah, wakileta tahlil, wakimtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hebu ziangalie sifa za hawa malaika ambao wako chini ya hii sehemu ambapo Allah yupo. Wanasema wenye kusema, Abdullah ibn Abbas katika kauli yake anaendelea anasema, ma baina akhmasu qadami ahadihim ila ka'bihi masiratun 500 amin wama baina ka'bihi ila rukbatihi masiratun 500 amin wama baina rukbatihi ila hujzatihi masiratun 500 amin Wama baina hujzatihi ila tarquwatihi masiratun 500 amin, wama baina tarquwatihi ila mawdhi'i alqatri masiratun 500 amin, wama fawqa dhalika masiratun 500 amin, wa jahannam au wa jahim mujannabathu. Abdullah ibn Abbas anatuambia maneno, anasema ma baina akhmasa qadam, kutoka katika unyayo wao kule wale malaika ambao wamebeba hiyo sehemu ambapo Allah yupo, kutoka katika unyayo wake ila ka'bihi, mpaka katika kifundo cha mguu, masiratun 500 amin, mwendo wake kutoka pale katika unyayo mpaka katika kile kifundo cha mguu ni umbali wa miaka 500. Wama baina ka'bihi ila rukbatihi, na kutoka katika kifundo mpaka kufika katika kisigino, masiratun 500 amin, ni mwendo wa miaka 500 tena. Wama baina rukbatihi ila hujzatihi, na kutoka sasa katika hivyo vifundo mpaka katika sehemu ya stara yake, masiratun 500 amin, ni mwendo wa miaka 500. Wama baina hujzatihi ila tarquwatihi, na kutoka katika sehemu ya hifadhi yake ya mwili mpaka katika sehemu ya shingo yake, tarquwa, sehemu ya shingoni, unuk, ni mwendo mwingine wa miaka 500. Wama fawqa dhalika, na mbali zaidi ya hapo, masiratun 500 amin, ni mwingine mwendo wa miaka 500. Moto wa Jahannam huku ukirindima uko pembezoni mwao. Nini kitachotokea baada ya hapo? Almulku yawma idhin alhaqqu lirrahman. Sasa ufalme wake peke yake Allah subhanahu wa ta'ala. Akifika anauliza, na tena kabla ya kushuka kwake Allah moja kwa moja, inasemwa katika hadith, inna Allaha yatwi samawati biyaminihi wa yatwi al-aradina bishimalihi wa huwa yaqul ana al-mulk. Mwenyezi Mungu ataichukua mbingu kwa mikono yake ya kulia na ataichukua ardhi kwa mikono yake ya kushoto, huku atasema ana al-mulk, mimi ndiye mfalme sasa. Ana al-mulk, ana ad-dayyan, aina muluk al-ardi, wako wapi wale wafalme wa ardhini? Wako wapi sasa waliokuwa wakitakabbar? Ana rabbukumul a'la, mimi ndiyo mola wenu mkubwa. Wako wapi sasa? Aina muluki al-ardi, wako wapi sasa wale wafalme wa hii ardhi? Aina aljabbarun, wako wapi wale majabari? Aina almutakabbirun, wako wapi sasa wale ambao wanajifanya wao wana kibri, na kibri ni kwa ajili yangu mimi. Alkibriyau ridai walazamatu izari, kibri ni cha kwangu mimi. Wasa wako wapi wale waliokuwa wakijifakharisha na ulimwengu wao? Allah subhanahu wa ta'ala anawatafuta awaone kimya watu. Anauliza tena Allah, limanil mulku al-yawm, leo ufalme ni wa nani kwani? Anajijibu Allah, lillahi alwahidil qahhar. Mmenyamaza kimya, basi kumbe ufalme ni wa Allah peke yake, mmoja mteza nguvu, hakuna mwingine zaidi ya Allah. Kam yaraka Allahu asiya, mara ngapi Mungu akukute unafanya maasi? Anasita liqa Allah walqabru wathara, umesahau kama kuna siku katika kabri ndio itakuwa maskani yako. Wadudatu anisuhu wa munkarun wanakiru jalisuhu, madudu yaliyomo ndani ya kabri ndiyo atakuwa rafiki zake, Munkar na Nakiri ndiyo atakuwa watu wako wamekaa karibu nawe. Kam yaraka Allahu asiya, una uwezo gani wewe wa kumshinda Allah subhanahu wa ta'ala? Fayawmaidhin waqa'atil waqi'ah wa inshaqqatis samaa'u fahiya yawmaidhin wahiya wal malaku ala arjaiha wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawmaidhin thamaniya.
Malaika watakaoibeba arshi ya Allah watakuwa ni nane, thamania. Hamalatul arshu thamania, watakaoibeba arshi ya Allah watu wako malaika nane. Arba'atun fi yaminihi wa arba'atun fi shamalihi, kuliani wako wanne na kushotoni wako wanne. Wayaquluna an yaminihi, watasema wale waliokuwepo ukuliani kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika arshi yake, watasema maneno yafuatayo: subhanaka Allahumma wa bihamdika lakal hamdu ala hilmika ba'da ilmik. Utakasifu ni wa kwako peke yako Allah, na shukurani zote ziende juu ya upole wako kabla ya elimu yako. Na wale wa kushoto na wao watainua sauti zao watasema subhanaka Allahumma wa bihamdika laka afwika kabla qudratik. Utakasifu uje kwako ewe Allah, kwa hakika sisi tumeona hakuna msamaha mwingine baada ya kudra zako. Malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala, wayahmilu arsha rabbika fawqahum yawmaidhin thamania, watakuwa ni nane malaika hawa ambao ukubwa wake hatutaufananiza hata dakika moja Waislamu na ulimwengu tunaoishi huu. Jibrail alitumwa akatoe salamu kwa hamalatul arsh. Nenda kapeleke ujumbe wangu kwa hamalatul arsh. Jibril ambaye tunaambiwa dhi quwwatin inda dhil arshi makin. Anashuka zake Jibril anakwenda mpaka kwa huyu malaika, anatoa salamu, lakini malaika hasikii. Anawaambia hebu sogea zaidi, anda minni adna minni, sogea zaidi huku. Anasogea mpaka chini ya sikio, anatoa ujumbe, lakini bado anamwambia sisikii. Ambia udkhul, ingia sasa ndani ya sikio langu. Huyo ndio malaika mkubwa tumeambiwa. Allahu akbar. Muislamu, kikubwa ninachotaka kukuonesha, hakuna uwezo mwingine isipokuwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tuliju al-laila fi an-nahari wa tuliju an-nahara fi al-laili wa tukhriju al-hayya min al-mayyiti wa tukhriju al-mayyita min al-hayyi wa yarzuqu man tasha'u bighairi hisab. Yeye ndiyo Allah mwenye kubadilisha nyakati zote hizi, akamtoa aliyekufa katika sehemu ya aliye hai na aliye hai katika sehemu ya aliyekufa. Yani huyu ndio Allah, na anamruzuku anayemtaka kwa hisabu anayejua mwenyewe. Ujue ya kwamba Allah ni muweza juu yako, muttali'un alaika. Mmoja katika tabiina wakubwa sana anaitwa Hasanul Basri. Mmoja katika masiku aliulizwa, limadha au fabima wajadta zuhdak, hivi ucha Mungu sawa umeupata vipi? Vipi ulijua kwamba Allah yeye ana kudra zaidi ya chochote? Anasema alimtu anna Allaha muttali'un alayya fastahyaitu an yarani fil ma'siyah. Kwanza najua Mwenyezi Mungu juu yangu ni muweza wa kila kitu, naogopa sije kanikuta katika maasi. Wa alimtu anna rizqi la ya'khudhuhu ghairi fa atma'anni qalbi, na nimejua riziki yangu haili mwingine yeyote yule, nikatuliza moyo wangu mimi. Wa alimtu anna almauta yantadhiruni fa'adadtu zada liqa'a rabbil alamin, na nimejua mauti yananisubiri, mauti yako karibu na mimi, nikaandaa zawadi za kutosha ili nimpelekee Allah subhanahu wa ta'ala. Uko wapi Muislamu na uwezo wa Allah? Unachokifanya unaona unakifanya cha siri, alafu unadhani Allah hakuoni. Ndio katika kauli za wazee wetu anatuambia, unapofanya jambo kwa siri usiseme hajaniona mtu, sema sijaona mtu, kwa sababu unaweza ukachungulia kulia kushoto, hajaniona mtu, kumbe kuna mtu kakuona, maskini ya Mungu. Kwa hiyo usiseme hajaniona mtu, sema sijaona mtu, na Allah anakuona wakati wote wewe popote ulipo. Ukitaka kufanya maasi katika ardhi ya Allah, Allah anakuambia ukhruji, toka katika ardhi yangu, toka min ardhi, nenda kafanye maasi yako katika ardhi nyingine unayoitambua wewe. Lakini bado tumeshikamana na maasi ya Allah, maasi kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Tuache tena tabia zile chafu ambazo binadamu kuzianzisha kwake ni upotovu mkubwa kwa Allah.
Na bali tujiegemeze katika tabia anazozipenda Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili kesho tupate ridhaa ya Allah tukaingia katika janna firdausa wa riyadillah. Watukufu wa Islamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anasema katika Suratul Mudaththir, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaambia wale ambao watakufuru, wale ambao watakufuru, yauma idhin asir, watakuwa katika sehemu mbaya kabisa, watajuta. Na ndio maana katika Suratul Furqani Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema almulku yawma idhin alhaqqu lirrahman wa kana yawman ala alkafirina asira. Itakuwa ni siku mbaya sana hii. Muislamu unatakiwa kujiuliza, sasa makafiri watakuwa katika hali hiyo, je, waumini watakuwepo vipi? La yahzunuhumul faz'u, la yahzunuhumul faz'u, haiwapati huzuni ya fadhaa kwao. Watatalaqahumul malaikatu hadha yawmukum alladhi kuntum tu'adun, msihuzunike, leo ni ile siku ambayo tumekuahidini mtafikiwa. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, wale watu ambao walisema sisi Mola wetu ni Allah kisha wakawa na istiqama, tatanazzalu alaihimul malaika, watateremkiwa kwa wao na malaika, wataambiwa alla takhafu, enyi waumini mlio wazuri msihofie, wala tahzanu, wala msihuzunike, waabshiru biljannati allati kuntum tu'adun, na mmepewa bishara, wabashirieni ya kwamba watakuwa wapo katika pepo ambayo tumewaahidi. Waumini wa kweli. Uko wapi Muislamu na waumini wa kweli? Ufalme ni wake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum faya fawzal mustaghfirina wa ya najatat taibin. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، وأشهد أن لا إله إلا الله إرضاما لمن جهد به وكفر، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر. عباد الله، إن الله بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكة مسبحة بقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وشافع الأمة عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك وضمه، وعلى من نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذوي العصر عريك أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين وعلي الحيدر وعن ستة الباقين. اللهم وارض عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءنا وأعداء الدين. اللهم اغفر لجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل الكريم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.
Sale Decoration, wataalamu wa kupendezesha nyumba yako katika kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhan na sikukuu yake. Imekuja na ofa maalum ya mapazia kwa watu wote. Kwa mwezi huu tu wa Shaban, inakuambia ukinunua Nunua pazia moja unashonewa bure, na ukinunua henga mbili unapata moja bure, na kila unavyonunua zaidi na nyongeza inaongezeka. Kumbuka, hii ni seli bab kubwa, haijawahi kutokea. Vitambaa vya mapazia quality kwa shilingi 8,000 tu, na ukinunua hata mita moja ya kitambaa cha pazia unapata zawadi ya mita moja ya kitambaa cha shifoni. Sale Decoration, bwana e, neema kibao. Kwa maelezo zaidi wasiliana nao kwa namba 0777725753 au 0772621010, au fika katika duka lao lililopo Miembeni nyuma ya jumba namba 9. Sale Decoration ndio habari yao. Sale Decoration, make your home perfect.